Kondoo hazisikii sauti ya wa, inasikia sauti ya mu. Mungu abariki mchungaji wa kanisa hii, malaika ambaye Mungu ameteua juu ya wakati huyu juu aongoze hii kanisa na tena atawafikisha mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Bwana sifiwe. Haleluya. Kuna jambo fulani ambayo Yesu amesema wakati amepaa mbinguni, ameambia ati Baba, ulionipa wote ni hawa, ila tu ule umoja mwana mpotevu, lakini ulionipa wote ni hawa. Sidi. Hakuna mtu ambaye Mungu amependa kuingilia sehemu hii ambaye atapotea, ila tu yule. Mungu wetu atubariki pamoja. Sababu ya muda, nataka tujifunze vitu fulani ambavyo unapashwa uwe navyo ili karama yako ifanye kazi Ikulu, si ndio? Gisi ambavyo unapashwa uwe, kama we ni mwimbaji, kama we ni mwinjilisti, kama we ni nabii, gisi gani unapasha uwe ili karama yako ifanye kazi wapi? Ifanye kazi wapi tafadhali? Mungu asifiwe sana. Sababu gani? Watu wengi wana makalama lakini tabia yao haibaruhusu kutoka walipo. Kuwa na karama ni kimoja na kuwa na tabia ambayo itakuinua ni kingine. Ay, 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 ay. Inawezekana uwe ni nabii lakini tabia yako ni mbaya. Inawezekana uwe ni mwimbaji lakini tabia yako ni mbaya. Tutajifunza ni jinsi gani ambavyo unapasha uwe ili karama yako iwe na faida Ikulu. Ya. Inawezekana uwe ni Yusufu huko hapa Ikulu, kuna ndoto ambayo imetatiza, wanahitaji mtu ambaye atafanya nini? Atatafsiri ndoto. Sasa wataita nani? Ikulu kuna changamoto, mfalme amekosa amani, kuna mapepo. Wanahitaji Dawidi aende kuimba Ikulu ili atatue shida. Yaani kuwa na karama ni kimoja na kuwa na tabia nzuri ni kingine. Kitu ambacho kitakuinua ili ufike kule ambapo unahitaji ni tabia. Kuna mtu unaweza ukaita kwako limoja, lakini ingine siku hatamuita. Sababu gani? Alifanya makosa. Leo kuna watu hawezi kuita kwake nyumbani, sababu anajua alikuita kwake nyumbani utafanya nini? Makosa. Bwana sifiwe. Jinsi gani unapasha uwe ili karama yako ifanyie kazi wapi? Watu wengi ni wasomi lakini tabia zao ni mbaya. Kuna wabinti ni walembo lakini tabia zao ni hakuna bwana atakuoa. Biblia inasema hivi, aseme urembo wa mwanamke unamfikisha Ikulu, lakini kitu kitatuma abakie Ikulu si ile urembo, ni nini? Tabia. Aya. Yaani tabia za watu zinawaporomosha chini. Tabia, chunguzeni tabia yako. Je, Ikulu sababu gani? Ikulu habageuzi mtu. Ikulu mtu banamugeuzisha mwingine. Hakuna mtu anajifunzia Ikulu. Sasa we utajifunzia dereva kugari ya rais? Ha? Watu leo wanapenda wajifunzie wapi? Ikulu. Watu wengi wanapenda wajifundishie kuhubiri hapa. Watu wengi wanapenda wajifunzie kuimba, kuimbia hapa. Jifunzie kwenye bafu kwetu walete, jifunzie huko.
Hapa si fasi ya kuchezea. Ah. Ikulu hakuna mchezo. Nitakutajia tabia fulani ambavyo unapasha uwe napo ili ikulu ya kutamani. Leo kuna wanabii, kuna bahubiri, lakini tabia zao mbaya, hawana siri. Ukimwambia kitu uendelee unaambia redio. Leo kuna watu wana vilonda wametoa kanisani, ukitubu dhambi yako utaikuta kule vyo. Ah, kwa nini? Baumini, amina. Usipime kutubu dhambi yako kwa nabii, wakati atatabiri ataivunja siri yako. Na ndio maana Mungu amewapatia mchungaji. Kawaida mchungaji ni kaburi. Ha? Kaburi. Kuna watu hawajui. Sisi kule kwetu mchungaji akiteuliwa tunampatia vitu karibu ine. Cha kwanza ile kola ya hapa. Ile kola si mapambio ile. Si eh? Ile inamaanisha kama umefungwa kamba hapa. Haujiongoze, umefungwa nini? Piko watu ile kola banaijivika. Eh? Anaitafuta kule sokoni, yeye peke anajitia pale. Juu aoneshe kama kwenye picha kama naye ni fulani. Bwana asifiwe. Na cha pili tunampatia shati fulani ikitokana na kiwango ambacho ipo nacho. Kama ni askofu, kama ni reverend, kama ni fulani, kuna shati anapewaga. Ile shati inaonesha kama ni gereza gani anafungiwa ndani huo mtu. Cha kwanza amepewa ile, anafungwa. Ile vazi wanampatia inaonesha ni gereza gani. Juu magereza iko tofauti. Ay, ay, ay. Magereza iko kitofauti. Cha tatu tunampia msalaba. Msalaba unamaanisha kama yeye ni kituo cha wafu, yeah. Storms, yeah. Yaani kama amezikwa mahali fulani. Hapa chini ya jua, sehemu ambayo utaona msalaba ni sehemu tu mbili, kwenye kanisa na kwenye kaburi. Yaani inamaanisha huyu mtu hata kama anatembea ni kaburi. Si mtu amefanya nini? Amekufa. Haleluya! Bwana asifiwe. Ndio huyu mtu ni mufu. Aha, Bwana asifiwe sana. Uko unaivala. Tena kama mtu unaitumia usijali watu kama watasema ai. Mtu kama amekufa bakimwongea hatajitetea. Sasa we kwa nini unajitetea wewe hujakufa bado, ungaliki hai? Ndio maana unasikia wamesema nini? Jua wewe ni mzima. Na kinginecho, kama wewe ni mtumishi, kama haujaitwa yingine jina, bado haujafika msalabani. Kuna vitu tatu Yesu alimuita. Akasema, cha kwanza alisema kama yeye ni Yezebule. Yezebule ilikuwa ni mfalme wa inzi. Yezebule ni Kihebreo. Yaani mfalme wa inzi ndio mfalme wa mauti. Ay, ay, ay. We kama hawajakuita ingine jina ya kiroho, wapi tu. Ah, yaani nyota yako haijaanga. Ah. Sasa mtu atakuita mchawi aina gani wakati hajui mambo ya kiuchawi? Bakamwambia ati wewe ni Yezebule, sababu hii mambo unafanya Yezebule njo anakufunulia wewe, wewe ni mchawi mkubwa.
Kama wewe hauko mchawi sasa, sijui kama wewe ni nani. Watakukula. Mkristo analinganishwa na vitu viwili. Cha kwanza ni eagle, Mkristo ni eagle. Cha pili, Mkristo ni simba. Hakuna mfumu anagutuma zabihu ya simba. Simba hamitowe kafara. Simba ase batakuroga, batakuroga namna gani wewe? Ase balinitoa zabihu, wewe batakutoa namna gani? Shetani hata kukubali nyama yako iko uchungu. Wewe niko naona hapa batatoa wengine, lakini we nyama yako haikuliwi wewe. Makofi kwa Kristo tafadhali. Haleluya! Hiyo ilikuwa ni muhtasari, si ndio? Bwana sifiwe. Tusome basi kitabu cha Samueli 16, Samueli wa kwanza 16. Tutaona wakati gani, wakati Sauli anashambuliwa na mapepo. Bwana sifiwe. Anafanya nini? Anashambuliwa na mapepo. Tunaona kama waliunga wakasema, tutafute mtu ambaye atafanya nini, akuje kuimba. Ile ilikuwa ni chanzo ambacho Mungu ametia ili Dawidi afike ikulu. Kuna watu wanakuja kuchanganyikiwa hapa ili wewe upate jibu yako, si ndio? Hapa tunaona sasa Dawidi wakati hiyo shida imetokea, aseme mtu mmoja akasema hivi, aseme nimeona mtoto wa Yese, si ndio? Lakini pamoja na kuona mtoto akataja tabia zake. Bwana sifiwe. Akatajwa nini? Tabia zake. Bwana sifiwe. Sababu ikulu bakikuita, si ndio? Banapereza wewe ni nani? Wewe unatoka mkoa sehemu gani? Kama wewe ni binti uko hapa, mwanaume wa heshima wakati atapenda akuoe atakuuliza wewe ni uko wa nani? Lakini ule mwanaume maraya atakuuliza kama unatoka wapi. Hana haja ya kwenye unatoka. Lakini kama akitaka heshima atauliza baba yako ni nani? Nataka nifike kwenu. Nipaone kama ni paina gani. Bwana sifiwe. Na wakati atakuja kukuona hatapita nyuma, atapita kwenye mlango. Juu hana aibu, anajisikia yeye iko kwenye ukweli. Bwana sifiwe. Kitu cha kwanza unapasha kujua ili karama yako ifike ikulu. Cha kwanza kujua karama yako. Jua nini? Sababu gani? Karama ni nyingi. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7:7 inasema hivi, ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo. Walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Amina. Hii mambo ya Mungu kuna karama nyingi. Haviwezekane ufike ikulu kama haujajitambua. Karama yako ni gani? Ndio piko watu wanaimba juu wameona wengine wanaimba. Na mtu ambayo anafanya karama si yake anakuwa na mihali. Baki muima microphone. Mapua idapanda mpaka kule. Leo sikuimba, microphone sikuimba. Mtu ambaye anafanya karama si yake ni kama vile mtoto wa nyumbani mwenye ni hafanyi kazi. Ule mtoto yenjo, mtoto muvivu njo yenjo anakulaga mingi na njo anakuaga na maneno maneno. Akikuta mumeweza chakula chote mtapambana. Lakini Mtoto mwenye bidii hana shida. Hata kama utabimaliza, cha kwanza yeye ndio alibitafuta, si ndio? Si ndio alibitafuta? Mkimaliza ataenda jikoni atafute vingine, lakini mtoto mvivu. Ay, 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 ay. Kwa kula na maneno mumemaliza, nipata kidogo leo sikupata. Hiyo njo harama ya kwanza inaonyesha mtu ambaye anafanya karamasia kwake, anatia udhaifu wengine, anasumbua wengine, anabauzi. Cha kwanza, jua karama yako. Katika ikulu habatoe vitu bora, wanatoa vitu ambavyo vinawezekana, vitu ambavyo vinastahili, si ndio? Ay, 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 ay. Ikulu hawafanye vitu vizuri, banafanya vitu ambavyo vinastahili. Unawezekana una hiyo karama inastahili, ndiyo ba ni nzuri, si ndio? Lakini haistahili kwako. We utakuwa sa vile mtangazaji wa wengine, hautafanikiwa wewe. Sio kama unaelewa. Utakuwa sa vile mtangazaji wa wengine, we ni barabara, lakini hautafahamika. Sababu gani? Kuna aina mbili ya watu. Kuna watu ambaye wamepagaliwa mafuta, lakini hakuna kitu ambacho walipagaliwa nacho. Si ndio? Wewe unaweza kuitwa mama, lakini hauna watoto ambaye unamiliki. Yaani unaweza kupagaliwa mafuta, wewe ni mchungaji, si ndio? Umewekea mafuta, lakini hakupewa mamlaka ya kuongoza kondoo. Kupagaliwa mafuta na kupagaliwa. Yaani kwa nini ukisoma kitabu cha Mathayo 22:14 nasema walioitwa ni wengi, lakini wateuliwao ni wangapi? Ni wachache. Kusema Yesu aite wanafunzi 12, aliwaita wanafunzi 70, si ndio? Akawateua wale 70, njo ametoa ndani tena shala 12. Wale njo waliitwa mitume. Yaani hii mitume 12 kuna uwezo umepewa. Si kama mnaelewa hiyo mambo niko naongea. Cha kwanza kusema ikulu wakutafute, jitambue. Kama wewe ni mfagiaji, fagia vizuri, ni karama. Kama wewe unapiga mayai, piga vizuri, ni karama. Piko mtu kwa ni kwa Yeremia, Nehemia karama yake ilikuwa ni kucheka. Na kucheka tu. Halo? Wakati alipokasirika, mfalme alifanya ati sitakula. Kwa nini leo unakasirika? What is happened? Sababu gani Nehemia alikuwa anacheka tu anapata na samu. Mfalme anasikia apeti. Karama yako ni gani? Inawezekana kuwa karama yako ni kupanga viti mkanisa. Ayaya. Hiyo tu itatuma ikulu kuteua ati tulimwona mtu anapanga vitu vizuri kule kwenye kanisa, njoo utusaidie hapa hapa. Karama yako ni gani? Watu wengi wanapotea kwa karama za wengine. Acha wewe uko mtangazaji wa karama za wengine, utazeekea mkarama za wengine, uko unafanya tu hivi. Sababu gani? Haujajua karama yako. Inawezekana karama yako ni kulima. Ona kulimisha, kulima hivi. Mimi nakumbuka kwetu, mimi mfamilia, mimi njoo nilikuwa natia mbegu. Ona kuna vitu bana kama bana bitaga aye vile vitu bana kulaga fulani fulani, banatia mbegu chini, siku zile kama Kiswahili biko sa vile mboga. Mimi njoo nilikuwa natia zile mbegu. Wengine wote akitia mbegu, mbegu zinaoza. Yaani na ndio maana bazazi Yakobo alikuwa anajua watoto wake wote gisi wapo. Uyu ntamutuma hii, uyu ntamutuma juu iko na karama Kwa kiwango fulani. Inawezekana kuwa karama yako, wewe ni muombaji, omba, ndio karama yako Mungu alikupa, utafanikiwa kupitia hiyo. Kusema Ikulu bakuite, cha kwanza jua karama yako. Sababu gani? Karama ni nyingi. Bwana sifiwe. Cha pili, kujua kutumia vizuri karama yako. Pamoja na kuwa na karama, jua kuitumia vizuri. Haleluya, Bwana sifiwe. Kutumia vizuri karama yako. Sababu gani? Balisema aseme Dawidi aseme ni mwimbaji, tena anaimba vizuri. Tumia vizuri karama yako, uijifunzie. Kama wewe ni kufua nguo, fua vizuri. Kama ni kupika chapati, kipiga vizuri, tie viungo. Kila watu wote si wanapiga maharagwe, lazima ulete kitofauti. Kama wewe ni kucheka cheka, sio ndio unaonyesha meno yote, au macheka vizuri, si ndio? Kama wewe ni kuvaa, vaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kingine ambacho kitatuma ili karama yako ifanye kazi Ikulu, kuwa na utaalamu kwa kutumia karama yako, kuwa na utaalamu, si ndio? Utaalamu, sijui kama naelewa Kiswahili hiyo. Kuwa na utaalamu kutumia karama yako, si ndio? Kuwa na nini? Na utaalamu. Kuna watu walikuwa wanasema ngo Esther ngo alikuwa binti mubaya. Esther, she was a beauty girl. Esther alitengenezwa miezi 6, kitu ambacho kilimtuma apendwe na mfalme. Alikuwa ni mtaalamu. Sasa unataka Bwana na macho yako unatizama hivi, haujui kutizama. Wewe Yesu wewe unasumbua sana. Sasa hiyo macho si kitaalamu. Unaweza kusema uma na uma ananipenda, sasa hata nimtizame hivi, si ndio? Alo, uwe mtaalamu kwa karama, kwa kipaji chako. Kama wewe ni mhubiri, uwe mtaalamu wa kuhubiri kwako. Pamoja na kujazwa Roho Mtakatifu, kwa mtaalamu. Sababu gani? Hii safari tunayo ni mashindano. Haleluya! Ni mashindano, ni mtihani. Haviwezekane uinuliwe kama hakuna mtihani. Wakati mmoja hivi tulikuwa na lenyo, tulikuwa na kamati Ikulu. Ndio? Mimi nikaitwa. Nikaenda Ikulu. Cha kushangaza mimi nimekwenda na miguu, sababu gani? Nilikuwa sina. Lakini wengine wa bishop wote na magari, wa mavieti. Mimi nikaenda. Mimi njoo nimepewa interview pale kusema niongee jinsi ambavyo maongezi amekuwa, umeona aye kule Ikulu. Sasa watu ambao wameniteua si wenyewe, ni watangazaji. Hapo hapo shida ikatokea. Kwa nini ule fulani ndio amesema matangazo ya Ikulu na wakati mimi fulani nilikuwa nipo? Halo. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kuwa na utaalamu wa kile kitu ambacho unafanya nini? Unafanya. Bwana sifiwe. Cha nne, kusema ufike Ikulu, kuwa na mtu ambaye anakuongea vizuri vema. Hakuna mtu anajiinua. Kwa mfano sisi tumefika hapa kupitia Disemba, si ndio? Hangekuwa yeye tungefika hapa. Kupitia yeye tumeona wengine watumishi, tutafika ingine mahali. Inawezekana uwe na karama, kama hakuna mtu ambaye anakuongea vizuri. Sio watu ambao wanaongea watu vibaya, mtubu.
Piko batu banaongea watu banapagala mavi wengine. Hiyo ni pepo ambayo imeinuka ya kuzibilia baraka wengine. Hiyo ni pepo mbaya. Na kile kitu ambacho unaongea huku unapanda. Nakutana mtu anaongea, anahubiri saa yote hapa, lakini akiongea neno tu mbaya likimchoroka tu sekunde tu mbili, ile neno kwenye mtandao, na angalau ameongea saa nzima. Katika hii kongamano, Mungu akupatie mtu ambaye atafanya nini? Atakuongea vizuri. Haleluya. 18, ngo ndipo akajibu, kuna mtu mmoja akamwambia Sauli, nimeona kijana wa Yese pale, tukimuita hapa tu atageuza mambo. Baada ya hii kongamano, katika jina la Yesu Kristo, Mungu akupatie mtu mmoja atakuongea vizuri ili ufanikiwe, ili uinuke. We ni mtu mkubwa, we umesoma, lakini kila siku banakuongea vibaya. Wakati mmoja kuna binti tulikuwa tunaishi pamoja huko Bujumbura. Huo binti alikuwa amepata mchumba iko Israeli, Australia. Huo mchumba akamtumia elo 500 ili aanze biashara. Kumbe palikuwa wengine msichana banaishi pamoja, akasikia wivu. Akatafuta namba ya yule mchumba ule Australia, akamuita akasema, huyu mwanamke ni gikoyozi. Tokea nazaliwa ni gikoyozi, ukimuoa unaoa shida. Piko batu babaya. Hiyo habari ule jamaa kafanya nini? Akamfikia. Jua msichana alikuwa haombi Mungu kumsaidia. Ule jamaa agatia kimatendo ile habari ambayo anasikia. Akata simu yake. Msichana anaandika simu yake haipokewi. Shida gani ndugu yangu? Alijua baada ya mwaka kama alichongewa kama yeye ni nini? Ni kikoyozi. Na mariaji kaishia tu huko. Piko watu wabaya. Piko watu wabaya. Kwa jina la Yesu, watu ambayo wanaongea kanisa mbaya bafungwe minini. Hawa ni wachawi. Biblia inasema mtu ambaye anasema mwingine mbaya ni muuaji. Piko watu bauaji hapa wanatembea na madamu, kumbe yeye hajawa hata na kuku, lakini kiroho ni muuaji. Kama ulikosa mema ya kusema, funga kinywa, ufunge mdomo, nyamanze, nyamanza. Alo, Mungu akupatie mtu atafanya nini? Atakuongea vizuri. Kitu cha tano, kuwa na address, kuwa na mahali fulani. Wakati Daudi walimtafuta, hakutafuta yeye, bali tafuta baba yake. Leo kuna waumini, kuna watumishi kanisani habana address. Kumuuliza wewe unatoka wapi? Unakata hivi, unakata tena, unakata. Sasa ni wapi? Baba yako ni nani wa kiroho? Ulibatizwa wapi? Basi tujue. Kanisa yako piko hata waumini kwa sema jina za kanisa hawajui jina. Bwana sifiwe. Wakati utapendwa kule nje, kama itakuwa ni mtu wa samani, hata tafuta ujue ungaliki mchanga, atatafuta kwenu. Sio kama unaelewa hiyo? Haviwezekane ufike Ikulu kama huna address, kwanza watakufunga wewe. Kama unataka karama yako ifike mbali, uwe na address, uwe na kanisa, uwe na familia, uwe na mzazi. Bwana sifiwe. Haleluya. Uwe na nini? Uwe na mzazi, uwe na address. Bwana sifiwe. Huyu mwaka usipite kama hujakuwa na address.
Kama hujakuwa nafasi ya kuketi, kama hujakuwa na mzazi wa kiroho. Leo piko watu wanatembea habana bazazi wa kiroho. Ye ni mzazi wake binafsi. Hawezi kufanikiwa. Haviwezekane. Sababu gani? Chini ya mkubwa kuna wengine mkubwa. Ay, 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 ay. Haleluya, haviwezekane. Mtu ambaye aliishi hapa dunia hana mzazi ni Melkisedeki peke yake. Ni mtu ajulikane ametoka wapi na tujui kwenye lindaga. Wewe kwa Melkisedeki lazima uwe na kwenu, uwe na mama yako, uwe na wazazi, ukubali. Piko binti huko alifanya ndoa huko kwetu, akaenda mjini akachukua wangini watu, akasema ngojo wazazi wao. Kumbe wazazi wake kwa bako mikoani, akasema wazazi wangu banavaa vibaya, hawezi kuja kwenye harusi yangu. Sasa akamata gari nzuri akaweka wale wazazi wa kupandikiwa, akawatia kwenye vieti, wengine akawatia mkigari kile cha kushika hivi, si bakaenda kwenye harusi. Baada kwenye harusi, mtu ambaye bameteua ili aseme neno juu ya ndoa likamshinda. Baba mzazi akatoka kwa akasema, akapata hiyo mikrofoni kwanza, huyu si mtoto wako, ndio maana neno limekushinda. Mzazi original akakuja, akatoka kule kwenye watu, akakuja hivi, akamunyang'anya mikrofoni ule msimamizi, akasema neno limewashinda sababu huyu si mtoto wenu, huyu ni mtoto wangu mimi, nipatie maiko nijiongelee na neno langu. Aibu ikaanza hapo. Mzazi gisi alivyo ni mzazi. Mzazi, amri ya ine inasema heshimu wazazi ili udumu. Kuishi miaka mingi si kula vizuri. Hapa watu wengi wana malaana ya wazazi. Malaana, wamelaaniwa. Ati wende utaonea huko, utaonea huko. Wende. Haleluya. Kama mzazi wako angaliki hai, wende utubu. Ati mama forgive me, same. Sababu gani? Gisi mzazi anakoma, hii macho ya kimwili inafunga, lakini ya kiroho inaona. Ya. Wakati mmoja hivi tulikuwa kwenye kongamano kama hii. Sasa mwenye kanisa alikuwa ni mzee. Kwenye iko na sinzia na sinzia na sinzia na sinzia. Sinzia. Sasa mhubiri mmoja akasimama, akaanza kumhubiri. Ngosi kama hivi vizee vinabakia vinasinzia sinzia, bisha staff, sipate wengine waongoze makanisa. Ay, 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 ay. Biblia inasema kumbuka ulipoanguka ili utubu. Kumbe yule mzee pale askofu amesikia hiyo neno, akamwacha kahubiri. Ile sana maliza, mzee akasimama. Ati kijana, umesemaje? Akamwambia mimi niko nasinzilia kanisani, lakini utakufa unasinzilia kwenye bar. Wende. Unasikia hiyo mambo? Mimi niko nasinzilia madhabahuni kanisani, lakini weye utakufa unasinzilia kwenye kabare, kwenye bar. Laana hapo hapo akatoka nayo. Mimi huo jamaa nimemwona na macho yangu kwenye bar, anamaliza siku 3 anakunywa pombe. Kuna watu kumaliza vizuri binashinda juu ya malaana. Pamoja na kutamani kumaliza vizuri, si ndio? Ay, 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 ay. Jinasue ba, jinasue. Kuna watu wako na malaana ya wazazi wa kiroho. Kuna watu wako na mara, sababu gani? Mtu anakuwa na wazazi watatu. Cha kwanza, mzazi wa mwili, Si ndio? Uo ni baba na mama yako, abo ni wazazi wa mwili, wanafanya kazi na serikali, si ndio? Abo ni wazazi, si ndio? Kiwaze mtu kama mtu akisema ngo mama yangu ngo ni malaya, unatamka neno hilo, sasa kama kuna kosa, mama yako ni malaya, mama yako weye omwe basi bangiri babisema pana weye kule kwetu banasema ngo hata mwenda bazimu anaogopa mama yake. Mama yako. Ay, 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 ay. Sababu gani? Mtoto anazalikiwa ili afunike aibu ya wazazi. Uliza habari ya Hamu. Hamu kwa mtoto wa nani? Wa Nuhu, wa Noa. Kile mtoto aliongea ilikuwa ni ukweli. Hakika baba yake alimwona ni mtupu. Baba yake wakati amekunywa vino akalala iko uchi, ilikuwa ni ukweli. Lakini mtoto pale akamfunike akatangaza na kuambia wa mataifa, aliambia ndugu zake aseme baba yetu iko uchi. Asema akamata bulangeti wakaenda hivi wakamfunika, habakuona utupu wa wazazi. Na angalisho sana kwa wazazi wanakia wanaonyesha utupu watoto wao. Bwana makosa hasa wazazi banamuke, kila siku unavura mtoto anaona mwishazoeana. Hivi kweli hauna hata na haya kweli? Unazisikia hai? Makosa pale ukuna laani watoto wako. Jua wakati gani, jua na wakati gani. Jule mtoto uko unamroga akili, piko vitu ambavyo iko naona na kitambo bado, ile mambo njo itamulaani nyuma, itamutatiza. Wakati Nuhu alipotoka kwenye ndoto akasikia kama mtoto wake Hamu, alimtangaza akamulaani, akasema wewe mtoto wangu. Lakini mwe mnatangaza habari za kanisa nje huko, mna maneno maneno, na kesho unarudia hapa sasa. Umetangaza maneno fulani fulani. Sema ati Mungu atusamehe sana. Haleluya. Jifundishe kuongea vizuri. Haleluya. Bwana sifiwe. Ilikuwa ni vitu karibu 15, lakini naona muda unaenda. Acha niseme basi kimoja basi, si ndio? Vingine tutaviongea hata na wengine mwaka, hakuna shida. Bwana sifiwe. Bwana Yesu afanye nini? Bwana sifiwe na pia kubariki. Haleluya. Kitu ambacho kitakusaidia tena ili karama yako ifanye kazi ikuru, kuwa makini kwa vitu unavyoongea. Wayapani kuna kifaa bako wanatengeneza ili bachukue sauti za Kristo ambazo aliongea hapa duniani. Wayapani tayari huo mradi ushakamilika. Bako banataka barudi balete masauti ambaye Kristo ameongea, ile masauti yake origin. Na juu ni mapenzi ya Mungu, huo mradi ushakuwa tayari. Sababu gani? Kila maneno yote tunaongea haendi, inabakia hapa angani. Mlishaona hawa wanasiasa kama kwa naongea, anasema sema, anaweza kasema neno moja kwa dakika 5. Juu anasema hii neno nikiitosha kama hainiui itaniponya. Mwishaona batangazaji wala aba basiasa baraisi ba government haongei hovyo. Juu anasema hii neno ikitoka hapa. Ndio maana Yesu akasema hivi, vinavyoingia kinywani havizuru. Kitu ambacho kinazuru mtu ni kile kitu ambacho kinafanya nini? Ay, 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 ay. Unaongea nini? Ni maneno gani unaongea bwana yako, unaongea kanisa yako, unaongea familia yako? Sababu gani? Ikulu kuna siri. Ikulu kuna siri. Ukiropoka chochote ambacho uliona ikulu. Ay, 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 ay.
Unaona, sisi zamani nakumbuka kwetu kuna fimbo nimepigwa za mwisho kwa familia. Ni wakati nilikuwa nimetangaza kama tulipiga nyama nyumbani, nikawatangazia warafiki zangu tuko tunacheza kabumbu kwa barabara. Ndugu yangu, nilipigwa fimbo na nilikuwa nimesema ukweli. Baba akabisikia kama imetangazwa ile saa nafika nyumbani, imeshafunga nyumba. Aya, nilipigwa. Jifunze kuweka siri, jifunze, sio njo useme chochote ambacho umeona. Kwetu nyumbani palikuwa piko majini, tunaishi bondeni mjini, eh? Sasa vile huko bondeni huko sasa, kila siku naona majini iko anapika chakula, si ndio? Unafika kwenye fasi unasikia harufu ya mafuta, kumbe ni mapepo huko. Ukisema kama ulikutana nayo, wengi banakuwa viziwi hapa. Kuna watu wengi wana shida. Sababu gani? Ya shida ambazo walivunja. Hii dunia inaumbwa na nini? Na siri. Mtu iko na siri tatu. Siri yako binafsi, piko vitu hapa ukiongea mambo yako hautaingia tena hapa daima. Ha? Halo? Kuna siri juu hapa chini ya jua hakuna mtu mwenye hana sehemu ya kunuka, lakini wewe hauna. Kila mtu hapa chini ya jua iko na udhaifu. Halo? Kuna siri yako binafsi. Siri ya pili ni siri ya kazi ambayo unafanya. Halo? Na ndio maana kama uko unatubu, kuna kutubu kwa aina mbili. Kuna kutubu kama unaenda kufa na kutubu kama ungaliki mzima, ni vitu mbili tofauti. Halo? Sasa wewe ungaliki hai. Na ndio maana mtu anaokoka limoja, lakini kutakaswa unatakaswa kila, lakini wokovu ni limoja. Mungu awabariki sana. Jifunze kuweka siri ndugu zangu. Piko watu hapa kama wamama, muwe hange na masiri yenu. Unajua, kwa mfano mimi naweza kuwa rafiki tuone ya ule mama kwa mfano, as example. Huu Disemba tuna masiku mengi tunafahamiana. Nikiwa rafiki ya ule mama anaweza kujua masiri yangu zaidi ya Disemba. Usiku unasikia hiyo habari. Sasa shida, wakati masiri yangu amejua, wakati atashindwa kuyahifadhi atamubomoa. Unaona? Kuna watu wanajua masiri kafra. Kwa mfano gani? Kila kiumbe cha naume ni kidhaifu kwa mwanamke. Unaweza kuongea maneno 1000 unaambia kike, lakini mwanaume mwenzako unamwambia neno moja tu, Mungu akubariki peke yake. Lakini mwingine utaropoka. Sababu gani? Hauwezi kaokoka kama hujui mwanadamu aliumbwa aje. Si ndio? Kujua mwanadamu alifanya nini? Kuna jinsi mtu aliumbwa, na ni vigumu usaidie mtu kama hujui jinsi ameumbwa. Si kama unaelewa ile mambo niko naongea. Piko kosa, unaweza kaona kwa makumbe si kosa, ni udhaifu wa jinsi ameumbwa, ndio jinsi ipo. Haleluya. Na ndio maana Petro hata kama aligeuzwa jina alibakia anaitwa Simoni Petro. Ha? Simoni Simoni alikuwa ni mtu mwenye hashikiki, yaani kwenye upepo unaingia na ndio na kwenu. Lakini baada akasema leo hauko Petro, lakini uko Petros, uko lijiwe, si ndio? Uko mwamba, si ndio? Na kugeuza mwamba. Lakini ile jina ya mwanadamu Simoni iko eko. Na ndio maana mwanadamu hawezi akatosheka kama haiko pamoja na Kristo. Na ndio maana maombi yote tunaombaga ni katika jina la Yesu, ili maombi awe na kibali. Mjifundishe kuweka masiri, si ndio? Sababu gani? Hiyo mambo unaongea leo, uko unaonyesha message walikuandikia, saa zako mchungaji ulimtumia, umetuma za wengine, lakini za kwako umefuta. Sio kama naelewa hiyo mambo. Ase fulani amesema, sasa ulisema nini? Inawezekana kwa wewe ndio ulianza mambo, lakini unachukua tu. Mungu wa mbinguni awabariki. Nilikuwa naongea kuhusu tabia ambazo unapasha, gisa ambavyo unapasha kuwa ili karama yako ifanye kazi. Sababu gani? Kuna vitu 15 vilituma Daudi afike ikulu na vingine ambavyo vilituma abakie ikulu. Unaweza ukafika ikulu, kubakia inakuwa shida. Kubakia ni kupafika ni kingine na kudumu kule ni kingine. Sasa maombi yangu na maombea mufike ikulu na mubakie. Thank you.